Ndugu waandishi wa habari, majina yangu naitwa Mwita Isasi aka Mzee wa Kimila, mwenyekiti wa Chadema wilaya ya Tarime, lakini pia ndiye mratibu wa kura za Mheshimiwa Lissu na makamu wake John Heche mkoa wa Mara. Tumewaita hapa kuja kuzungumza kwa niaba ya watu wa Mara, kuja kuzungumza na Watanzania, kuweka msimamo wetu, tunaelekea wapi kwenye uchaguzi ulioko mbele yetu wa safari. Hao hapa unawaona nyuma yetu hapa ni wapiga kura halali. Kuna wenye viti wa wilaya, makatibu wa wilaya, kuna wenye viti wa majimbo, makatibu wa majimbo, pia kuna wajumbe wa mikutano mikuu wa chama taifa. Kwa hiyo tuko hapa leo kwa ajili ya kutoa tamko tunaendaje kwenye uchaguzi. Sisi kama mkoa wa Mara tunazungumza hapa kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Mara. Wametutuma kwamba wao wanamtaka Tundu Lissu, na sisi kwa sababu wao ndio walituchagua kwenye nafasi hizi na kwenye kipindi hiki tunasikiliza zaidi wananchi wanasema nini. Tuko hapa kutamka rasmi kwamba mkoa wa Mara tunaenda na Mheshimiwa Tundu Lissu na makamu wake Mheshimiwa John Heche. Kuna propaganda zinatembea kwamba mkoa wa Mara Lissu hana kura. Nataka mjionee nyinyi wenyewe kama waandishi wa habari, hapa kuna kura ngapi? Kuna kura zaidi ya 20 hapa, na kuna kura zingine zina udhuru hazikufika hapa. Kwa hiyo tukaona ni jambo jema tukijiweka wazi kwamba sisi tuko upande gani, na sio dhambi, sababu kwenye uchaguzi kila mtu ana upande na katiba haimzuii mtu yeyote kuwa na upande kwenye chama wakati wa uchaguzi. Kwa hiyo tunatamka rasmi mkoa wa Mara kwamba leo sisi ni wapiga kura halali wa kwenda kumpigia kura Mheshimiwa Tundu Lissu. Kwa nini ni Tundu Lissu sio Mbowe? Kwa nature ya kibinadamu, umri wa mtu unavyozidi kwenda, mambo mengi yanazidi kushuka chini. Mheshimiwa wetu mwenyekiti Freeman Mbowe amefanya kazi kubwa sana na ambayo mimi naamini inawezekana hakuna mwenyekiti atakayekuja kwenye chama hiki akafanya kazi aliyofanya Freeman Mbowe. Lakini usemi wetu kwa sasa ni kwamba muda umefika wa mheshimiwa kupumzika. Muda umefika wa mheshimiwa kuwa mshauri wa chama. Muda umefika wa mheshimiwa kukubali kupokeza kijiti kwa mtu mwingine ili tuone namna tunavyosonga mbele. Kwa siasa za sasa za CCM kwa nchi hii, kwa sasa hakuna namna unaweza ukamwepuka Tundu Lissu. Uchaguzi wa juzi ninyi ni mashuhuda, tumefanywa hujuma za waziwazi, tumepokwa uchaguzi, imetoka hiyo. Mheshimiwa Lissu anakuja na hoja no reform no election, na wananchi wote wanamuelewa, sisi wote tunamuelewa. Ndio maana tunasema kwa sasa tumuombe tu Mheshimiwa Mbowe, kama bado anaweza akatumia busara, nafasi ipo, a step down, twende na Mheshimiwa Tundu Lissu, yeye awe mshauri kwenye kamati kuu. Kwa hiyo huo ndio msimamo wetu wa mkoa wa Mara, kwamba tunatangazia umma kwamba watu wasijiulize. Wamekuwa wakituuliza sana mkoa wa Mara ninyi, mbona hatujawahi kuona hewani? Kwa hiyo leo tunatoa tamko letu kwamba kuanzia sasa mkoa wetu wa Mara tunaenda na Mheshimiwa Tundu Lissu na makamu wake Mheshimiwa John Heche. Sisi hatumshinikizi, tunamshauri. Hatumshinikizi. Ushauri nao una pande mbili, kuna kukubaliwa, kuna kukataliwa. Sisi sio waoga wa demokrasia. Kama atakataa ushauri, tutaenda kwenye boksi. Na mimi nakuhakikishia kwenye boksi, vibe hapo ndani umeliona, watu wametoka Bukoba, wametoka Tabora, wametoka Geita, tumetoka Mara, wametoka Shinyanga, wametoka Simiyu, Katavi. Hizo ndio kura. Hizo ndio kura. Sisi hatuogopi demokrasia. Sisi tunamshauri kama mwenyekiti wa chama, kama kiongozi mwandamizi wa chama. Akiweza kutusikiliza apumzike, lakini kama hatasikiliza tutakutana kwenye debe. Swali la kwanza, kwa nini tunaamini na watu wengine hawatasaliti? Sisi ni watu wazima hapa, hawa viongozi ni watu wazima. Na ujue kuanzia asubuhi tumetoka Mara mpaka sasa hakuna mtu ameonja hata chai hapa. Au unaogopa jamani? Hiyo yenyewe ni kuonyesha kwamba wako tayari kumpigania Tundu Lissu tangu asubuhi. Kwa hiyo nakuhakikishia watu hawa kura hizi zimesimama wima na zimesimama imara kwa Tundu Lissu. Kama hiki kuanzia huko nyuma hatujawahi kuamini kwenye busara sisi. Busara imekuja kuanza kutumika 2015 mpaka sasa.
Na madhara yake wote tunayaona. Wote tunayaona. 2015 uchaguzi ifanyika, busara hiyo hiyo ilitugharimu mpaka sasa. Ikaja 2019 busara hiyo hiyo ikatugharimu, tukashuka kutoka wabunge tuliokuwa nao tukabaki na mbunge mmoja 2020. 2019 tukushiriki uchaguzi kabisa. 2020 tumebaki na mbunge mmoja huyo. 2024 hii ni aibu na ni hata kuitamka, tumebakiziwa. Maana sisi tuseme tumeshinda, tumebakiziwa wenye viti 1222 kati ya 64,000 kwa busara hiyo hiyo. Sasa tukiendelea kusimamia busara hiyo, unategemea nini kwa mbele ya safari tunayoenda? Kwa hiyo sisi busara kwa sasa hatuoni kama ina faida kwa siasa za hii nchi. Kubali matokeo kwa sababu si wanachama wameamua bana. Demokrasia imefanya kazi yake na sisi tunaenda, tunajua kama kuna ushindani, kuna kushindwa na kushinda. Hatujasema tunaenda kushinda tu. Sisi tunaenda kwenye uchaguzi tunajua kama tunaenda kushindwa ama kushinda, lakini tunaamini tutashinda. Ikitokea hatujashinda, tunakubali matokeo. Tunarudi pamoja, tunajenga chama. Nguvu ya mwenyekiti ni busara na hekima tu aliyotanguliza tu peke yake. Narudi pale pale, ni busara na hekima tu imetugharimu, ndio mapungufu yake peke yake. Sababu kwa siasa ya Tanzania, narudia tena kusisitiza, kwa siasa ya sasa ya CCM ya sasa, busara na hekima hazituvushi. Hazituvushi. Tutakuwa wasindikizaji miaka yote, ni kusindikiza wenzetu wanazidi kula kidari huko, tunasindikiza tu. Hakuna namna tunaweza kwenda kwenye ushindani unaokuja, kwa mfano uchaguzi unaokuja, kwa busara hizi hizi na hekima hizi hizi. Hakuna namna kabisa.
Neno lako la mwisho kwa Watanzania wote na hasa wajumbe wa mkutano mkuu kutoka maeneo.
Neno langu la mwisho kwa wajumbe wa mkutano mkuu, mimi ni wasihi sana nchi nzima, kwa sababu tutakuwa live tunaonekana. Tunataka mabadiliko kwenye chama kwa sasa ambayo yatatupelekea kwenda kubadilisha siasa za nchi hii, siasa za Chadema asilia, siasa za Chadema ya miaka ya nyuma, siasa ambazo tukiambia wananchi wetu tunataka kwenda kwenye maandamano wanatuamini tunachokisema kama tuende kwenye maandamano. Ndio ombi langu kwa wananchi, hasa wajumbe, twende tukamchague Tundu Lissu, tukamchague John Heche, hatimaye tuichukue Chadema tuirudishe kwenye misingi yake tangu awali.
Naitwa Joseph Masinde Malima, jina maarufu mtoto wa Bata, ni katibu wa Chadema jimbo la Bunda mjini. Ndugu zangu waandishi wa habari, nimesimama hapa, mimi ni mpiga kura ambaye nitashiriki uchaguzi tarehe 21. Kimsingi kama walivyotangulia wenzangu kuzungumza kwamba tunahitaji mabadiliko makubwa ndani ya chama chetu. Ndio maana leo tumekuwepo hapa kwa ajili ya kumsindikiza ndugu yetu John Heche kwa ajili ya kuchukua fomu ya kugombea makamu mwenyekiti. Lakini kimsingi sisi sote unapotuona hapa tunamuunga Mheshimiwa Tundu Lissu kuwa mwenyekiti wa chama chetu. Tunazo sababu za kuweza kumuunga mkono Mheshimiwa Tundu Lissu. Lakini pia si kwamba tunambeza Mheshimiwa Mbowe kwamba hajafanya kazi. Ziko kazi amezifanya na sisi tunaamini kwamba ni kweli amezifanya. Lakini iko sababu ya kusema sasa yeye apumzike. Katiba yetu haina ukomo wa kwamba ataongoza mpaka muda gani, lakini katiba yetu inatumia demokrasia kwamba kuna uchaguzi. Na kimsingi kwamba mwaka huu ni mwaka ambao tunakwenda kuonyesha demokrasia kubwa, kwa sababu leo tuna miamba miwili ambayo inakwenda kugombea na wote wanahitaji kutoa fikra na mawazo yao. Lakini kimsingi tunahitaji kwamba tufanye mabadiliko. Kwa sababu gani? Si kwamba Mbowe ndio mwanzilishi wa hiki chama. Mbowe pia amepokea kijiti kutoka kwa watu wengine. Chama hiki mwanzo alikuwa ni Mzee Mtei. Mzee Mtei akamwachia Bobu Makani. Lakini Bobu Makani akamwachia Mbowe. Sasa tunapozungumza kwamba imefikia mwisho kwamba Mbowe na yeye anahitaji kuwaachia watu wengine, tunahitaji mawazo mengine mapya. Yale aliyokuwa nayo tunaona sasa sisi kama wanachama na wapiga kura kwamba yawezi kutuvusha, kwa sababu yako mambo mengi ambayo yamefanyika katika chama chetu, lakini kama mwenyekiti anayeongoza jahazi tunaona kwamba hayajapata mafanikio. Kwa hiyo tuna imani kwamba tukipata mtu mwingine kama yeye alivyoachiwa na wakina Bobu Makani akatuvusha kutoka kwa akina Bobu Makani mpaka hapa tulipo. Kwa hiyo hata akina Bobu Makani waliona kwamba tukiwaachia watu wengine pia tunaweza tukapata mawazo mengine mapya na chama kikamove. Kwa hiyo kimsingi tunaona kwamba imefikia wakati ambao mheshimiwa mwenyekiti kwamba anapaswa kupumzika, lakini si kwamba anapaswa kupumzika kwa sababu yeye ameona ni jambo jema kwenda kwenye box, na sisi tunasema kama wapiga kura sasa kwamba tutakwenda kufanya maamuzi ya kumwambia mzee, sisi tulisema upumzike kama wewe ulivyoachiwa kijiti na wakina Bobu Makani, na sisi tunahitaji uachie watu wengine. Kwa hiyo kimsingi ndio hayo mambo ambayo tunayaona.
Lakini tunapozungumza kwamba mmejipangaje, sisi tuko vizuri kwa sababu tunaongea hapa, mimi ni mpiga kura na ninaamini kwamba nitakwenda kumpigia Lissu kwa sababu ninahitaji mawazo mengine mapya. Lakini kingine ninakwenda kumchagua John Heche, ni mtu ambaye nimemuona kimsingi akiwa ni mwenyekiti wa baraza la vijana. Aliongoza vijana na nina imani kwamba kipindi cha John Heche wakati anaongoza vijana, viongozi wetu walikuwa wakamati ovyo ovyo. Kwanza tulikuwa na vijana ambao kimsingi ukiwaona walikuwa kiongozi wao akiwepo, wamedandia kwenye magari, amezungukwa kiongozi, utafikiri kwamba malikia wa siafu yuko katikati. Kiasi fulani hata polisi alikuwa hawezi kwenda kumsogelea kiongozi wao. Lakini leo ukiangalia kimsingi haya mambo yanayofanyika hayapo kabisa. Kwa hiyo tunahitaji viongozi ambao wanaweza wakaja na mawazo mengine pevu, wakaja na akili ni nyingine, ili Watanzania waendelee kuwa na tumaini. Ukiangalia kimsingi wanachadema wengine kulingana na chaguzi ambazo tumezifanya na upole wa mwenyekiti, watu wameshaanza kukata tamaa. Kwa hiyo tunahitaji mawazo mengine mapya ya kufufua matumaini ya wanachama pamoja na wananchi kwa ujumla. Hakuna kuku anayeweza kuona mwewe akawa anakamata vifaranga vyake yeye asiruke hata kidogo bila kupiga kelele. Na ndiyo busara ambazo tumezizungumza kwa Mheshimiwa Mbowe kwamba kuku anachukua vifaranga yeye amenyamaza, watu wanauawa yeye amenyamaza. Tunataka kuku ambaye mwewe akichukua vifaranga aruke naye. Ndio maana tunataka hivi. Tunahitaji mabadiliko ya hivi.